Bana, karibuni sana. Niko na mkurugenzi Savage Gang, niko na DaPoison, msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia niko na naitwa nani, Storida Sigrada. Hilo jina mimi unajua tusha kuzoea kukuitwa mheshimiwa mgeni rasmi, ambaye alikuwa mgeni rasmi siku ya jana. Lakini pia tuko na dada yetu, huyu ni dada yetu wa kokoto kokoto. Jana nikawa napiga zile kokoto, nikatoroka nazo, nyingine nimerudi nazo nyumbani. Naenda kuzipiga taratibu kabisa. Hasa kweba nilinunua kama nakumbuka wewe. Bana, tuko nao hapa, lakini yote kwa yote ni kwa sababu jana tulikuwa na jambo kubwa la uzinduzi wa EP pale Milimani Motel, na mtu wa kwanza kupiga na story atakuwa ni DaPoison. Vuta kipaza kwa sababu wewe ndiye ambaye ulikuwa na jambo lako. Bana, kwema?
Naam, fresh kabisa mzee wangu.
Mambo yanaendaje?
Mungu anatusaidia, tunapambana mpaka hivi.
Okay, sawa. Meneja Simoni yuko wapi leo?
Meneja akapata dharura kidogo, amesafiri kikazi.
Okay. Lakini kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa kabisa.
Tushakilia tudaiwe nini? Maana jana umekuja interview kinyonge sana, nikajua tu kinachokutesa ni shughuli ya baadaye, lakini naona leo tumechangamka.
Amna kwenye swala la kusema kwamba eti madeni sijui nini, kwa sababu huwa nawekeza. Naelewa huwa nafanya kitu ambacho chenye uhakika, na huwa nafanya kitu ambacho na uhakika kabisa nimemaliza.
Okay.
Sidaiwi na mtu yoyote.
Okay.
Kama madeni inakuwa ni madogo madogo tu ambayo naweza kuwaweza.
Kwa tuko fiti. Bana, hongera. Jambo limekamilika kwa asilimia ngapi kwa siku ya jana kwa namna ambavyo limefanyika?
Kwa 100%.
100%.
Yeah.
Kila kitu kilivyopangwa kimeenda hivyo.
Kimeenda sawa kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na ni furaha kiasi gani kwako kulikamilisha jambo hili kwa 100%?
Ni furaha kubwa sana, na pia nawashukuru wadhamini pia na mgeni rasmi kufanya ile jambo nifanikishe. Yeah.
Okay.
Yeah.
Inawezekana kuna yule ambaye anakusikia kwa sababu umelishalikamilisha. Yule ambaye anakusikia sasa hivi na anatamani siku moja labda aje kufanya jambo. Ina ugumu kiasi gani mpaka mtu akaona sasa tunatoka kwa watu lishakamilika huku chini mpaka nakamilika, kuna ugumu kiasi gani?
Cha kwanza kutenga muda wako na kujitoa kwenye kitu ambacho unataka kukifanya. Ndio hivyo. Uwe na nia na dhamira kwenye ile jambo unataka kufanya. Ni hivyo tu. Ukiweza kufanya hivyo vitu, unaweza kufanya vitu vyako perfect kabisa.
Okay.
Yeah.
Na miongoni mwa vitu ambavyo bila shaka huwa vinawachanganya sana watu ni hizi bajeti. Yupo mwingine anafikiria bajeti ni kubwa, mwingine anafikiria ni za kawaida. Kwa angalau bajeti yake inabidi iwe angalau shilingi ngapi hivi ili kukamilisha mambo kama haya?
Inategemea ni shughuli gani na shughuli yako unataka iwe kwa ukubwa kiasi gani. Huwezi kusema kwamba bajeti uzinduzi mimi 100,000. Inaweza kuna watu wengine mpaka kwa 50,000 anazindua uzinduzi. Lakini sasa hii shughuli ni shughuli gani? Ila kwa shughuli yetu ile ni kubwa. Ni kubwa sana.
Tulichowekeza kimerudi.
Imerudi. Imerudi kikweli.
Okay.
Japo kwamba haijarudi kikubwa, lakini tulichokiweka kimerudi.
Sawa.
Yeah.
Kuna kitu ambacho mimi nakitazama kwenye haya mambo ambayo tunafanya. Natamani kuona tumeshazindua, tumewekeza na tumesema tulichowekeza kimerudi kwa asilimia kadhaa. Tunafanyaje ili tumuone sasa DaPoison akisogea, sio kwenye muziki tu, kwa sababu hata kwenye maisha pale tunatengeneza pesa. Tusikuone tu DaPoison tu kwenye muziki tunazindua, tupige step na kwenye maisha. Tunafanyaje kwenye hilo? Kwa sababu tunatafuta hela kwenye haya yote ambayo tunayafanya.
Cha kwanza hilo swali naweza kusema ndio mwenyewe unaweza kujibu. Unaelewa? Wewe ndio unayenijua.
Okay.
Unaelewa kwamba jinsi gani ninavyo survive kwenye maisha yangu, napambana kwenye muziki, nawekeza kwenye muziki na vitu baadhi vya kwangu navijua ambavyo navimiliki mwenyewe kwa kupitia jitihada zangu kufanya kazi zingine na kazi ya muziki.
Sema mwanangu DaPoison sasa hivi maisha kama yamenyoka hivi mwanangu. Naona tutembei kwa mguu tena, tunakuja na chuma, gari.
Hamna, hajanyoka sana kawaida ndugu yangu.
Brandi.
Aenda brand, unajua tena.
Au mgeni rasmi kakupa ofa kwamba utatereza kwenye ndinga.
Tena saa hizi tuseme mgeni rasmi.
Sasa huko tutakuja. Hujatutambulisha.
Ehe.
Unataka uibe. Sasa sisi mpaka sasa hivi tunajua huyu alikuwa mgeni rasmi jana.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Au amekupa ofa kwamba kijana wangu utateleza nayo.
Ndugu yangu, sinajua tena. So anakwambia mwaka mzima.
Umepewa wiki ngapi? Umepewa wiki ngapi? Kwa mwaka mzima hatuonani kwenye bajaji tena.
Kabisa tuonani.
Noma sana. Kwa hiyo tuna Poison mwaka mzima kwenye bajaji hatupishani kabisa. Sasa hivi ni chuma.
Kabisa kabisa. Chuma tu ndugu yangu.
Mziki huo ndugu yangu. Bana. Sawa, tutaenda kusikiliza kazi, lakini lazima tuzungumze.
Kweli kabisa.
Mgeni rasmi umetoa jana, Akapata cheo kingine pale.
Kweli kabisa.
Mlezi.
Ndio.
Kwa nini vile? Mlikuwa mmempanga, maana amekubali haraka. Alisimama tu kwenye speech, mimi nimekubali, nashukuru kwa nafasi.
Kwa sababu unajua kitu kipo live mtandaoni, unaelewa? Na sisi hatukumpanga, ilikuwa kama surprise. Unaelewa?
Okay.
Kwake kabisa. Na kwanza mimi hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Yeye manager ndo kaamua kufanya hicho kitu. Nilikuwa sikijui kabisa. Kwanza mimi nilikuwa nashangaa pale. Amefikiria nini? Lakini mimi nashindwa kuelewa na maswali atakuja kujibu yeye mwenyewe kwa nini alikubali haraka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Muda wetu nakimbia, tuna shughuli ya kusikiliza ngoma zote nne. Tupige naye story. Yule ambaye anakusikia akakutambua kwa kwanza kujitambulisha majina, lakini hata cheo chako pia itakuwa ni vizuri zaidi.
Asante. Majina naitwa Sigrada Mligo, mimi ni mwanasheria, nafanya kazi katika kampuni inayoitwa Mifobo Law Attorney katika halmashauri ya mji Njombe.
Okay.
Yeah.
Jana umekuwa mgeni rasmi na hii ni mara mbili na kushuhudia mgeni rasmi kwenye matukio ya DaPoison. Kwa nini hivyo? Mara ya kwanza alikutumia ukakubali, imekuja mara mbili amekuomba uwe mgeni rasmi umekubali, kitu ambacho kwa wengine kinakuwa ni kigumu. Cha kwanza kwa msanii kurudi kwa yule yule mtu ambaye alimtumia. Wewe kwako imekuwa rahisi kiasi gani mpaka ukakubali?
Mimi mwenyewe ilikuwa ni surprise kwa sababu kwa mara ya kwanza nilijua wanajaribu tu kwamba ngoja tukamjaribu labda yule dada. Lakini nikafanya, na walivyonipigia tena mwaka huu wakasema wananihitaji tena niwe mgeni rasmi. Mimi nilifurahi kwanza kwa sababu niliamini ile mara ya kwanza nilifanya vizuri, ndio maana wamekumbuka uwepo wangu na umuhimu wangu. Kwa hiyo mimi nilifurahi na ninafurahi pia mpaka sasa. Kwanza ana sifa kuu mbili ambazo mimi nimempenda huyu dogo. Kwanza mwaminifu, ndio sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili ni dogo ambaye anajituma sana. Ndio maana hata jana nilisema mimi ni wa mwisho kwenye familia yetu, namuongeza huyu ni mdogo wangu wa hiari na ni mdogo wangu wa faida, kwa sababu namuona DaPoison mbele ya safari atakuwaje. Yaani ana tabia fulani ambazo naziona zitaenda kumsaidia. He is very smart. Yuko smart kwenye kila kitu.
Jana ukapewa nafasi ya kuwa mlezi wa TheCLiMAX kwa hapa mkoani Njombe na ukaipokea nafasi hiyo tena kwa haraka.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa haraka vile pasipo kutaka hata kwenda kufikiri, kujitathmini?
Mimi nilipokea kwa haraka kwa sababu kwanza nilifurahi, halafu sikutegemea na sikutarajia. Lakini pia mimi I'm living my own kingdom. Yaani mimi naishi ufalme wangu mwenyewe, naishi maisha yangu mwenyewe. Yaani sina kikao cha ukoo kwamba nimeteuliwa ngoja nikajadiliane na ukoo wangu au na binamu au na familia au na nani. Sina hiyo, nina maisha yangu ya peke yangu. Kwa hiyo akili yangu yenyewe najiongoza yenyewe na Mungu wangu.
Kwa sasa nataka tukamilishe na wadhamini hapa, tupige story ambao walikuwa wamemshika mkono DaPoison. Tuko na Savage Gang pamoja na Liz Bite. Tuanze na brother kutoka Savage Gang. Inakuwaje? Bana, kumbe nimekukatia kipaza. Inakuwaje?
Fresh.
Harakati sema upo kinyonge sana brother.
Fresh, Mungu anasaidia.
Vipi? Au baridi na Njombe nimekuchanganya?
Baridi kali sana. So unajua watu wa Dar. Watu wa Dar kule joto, sisi tunazoea joto. Ila baridi kali sana.
Sasa inawezekana baridi nimekuchanganya ndio maana umekuwa kinyonge hivyo.
No, shit, mara fresh tu.
Uko fresh eh?
Fresh.
Mishe zinaenda lakini.
Mungu anasaidia rafiki yangu. Namshukuru Mungu tumeweza kukutana tena siku nyingine kwa mara ya pili.
Yeah.
Yeah. Mungu ni mwema wakati wote.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo DaPoison ana win ni ku maintain kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Wadhamini wale wale. Sijua Liz Bite kama msimu uliopita alikuwepo, lakini Savage Gang mlikuwepo. Anavyoambia ana tukio lake msimu huu. Hamkuona kama huyu kijana vipi mbona msumbufu, au kile ambacho mlifanya mwaka jana mliona kuna kitu kiliongezeka kwenye kama biashara?
Okay. Kwa mimi kama Savage, kwa sababu kama hapo mwanzo jana nilipokuwa naongea pale nikasema Savage pia sisi tunaamini katika vipaji vya vijana.
Okay.
Umeona tunainua vijana sana sana. Savage tumebase kwenye muziki. Sasa naposikia tukio lolote la muziki ni rahisi sana kushawishika kwenda kuwepo katika eneo husika.
Neno la mwisho Savage Gang, tuambie inahusika na nini?
Savage Gang kama nilivyosema inajihusisha na ukuzaji wa vipaji. Kikubwa kabisa ni entertainment, it's all about entertainment, Savage Gang Music. Umeona, it's all about entertainment, na entertainment. Pia tunajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa kama vikaranga, ubuyu, Savage Cooking Oils, umeona Savage Cooking Cake ambazo Zinapatikana kwenye maduka hapa Njombe, maduka mengi yashakuwa na bidhaa zetu, ambao kituo kikuu au wakala wetu mkuu ni Nestori pale Pauline Enterprises pale stand mpya, karibia na kuna saluni ya barber shop ya kiume pale, kuna ofisi ya wakala pale, ndo pale iwe ndo kituo chetu kikubwa sana. Bidhaa wote maduka hapa Njombe, bidhaa za jumla wakitaka pale bidhaa zetu wanazipata pale Pauline Enterprises.
Liz Bite, karibu sana dadangu.
Asante, nashukuru.
Wewe ni kwa mara ya kwanza napiga story na wewe.
Ndio.
Umekuwa mdhamini wa DaPoison kwenye uzinduzi wa EP. Nikupongeze kwanza kwa utayari wako kuwekeza nguvu na kukubali kudhamini.
Asante, nashukuru sana.
Namna ambavyo tukio umeliona, vipi, tumeridhika na kile ambacho tulikiwekeza?
100% nimeridhika na nipo tayari kuendelea. Nipo tayari kuendelea kumsapoti kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ninakiamini toka mwanzo. Alivyoniambia tu nikawa nina imani. Kwa hiyo imani yangu ile naona inaendelea, na nilivyofika jana pale nimeona kabisa kiko vile ambavyo mimi nilikuwa natarajia kiwe.
Okay.
Na naamini kitaendelea kuwa zaidi ya vile.
Raha ya mdhamini ni kuona kile ambacho amewekeza kinasogea.
Yes.
Wewe uliwekeza kwenye uzinduzi wa EP ya DaPoison. Kiu yako kwa DaPoison ni ipi?
Natamani awe msanii mkubwa. Awe msanii mkubwa, aende zaidi, yani atoke hapa alipo, aende mbele zaidi. Yani sijui nizungumzeje, lakini natamani, tamaa yangu kubwa ni kuona anasogea, kwa sababu kusogea kwake kuna watu nyuma yake tunazidi kusogea, ni watazidi kusogea na tutazidi kusogea.